Macho yamefunguka sasa, nianze kufanya vitu visivyowezekana kibinadamu.
My eyes are open. I want to see, I want to do things that are impossible in human ways.
Hapa, sogea, sogea. Katika jina la Yesu. Baba, naamuru uzima wa Yesu Kristo
Father, I command the life of Jesus Christ
uliotiririka msalabani
that was poured on the cross
tena
to heal
right now.
Wakati huu,
Kijana wangu, hutatembea na magonjwa.
my son will not walk with again.
Hiyo ilikuwa ni hatari,
Whether it was an accident, whether it was anything, be healed
hiyo ilikuwa chochote kile. Right now.
Sasa hivi,
Jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ of Nazareth, walk.
Okay, nyanyua magongo kwa imani tu. Juu asiyategemee. Haya, weka mikono, weka mikono. Weka mikono kawaida.
Put your hands
Weka mikono kawaida, usiogope. Naomba mumpe nafasi.
I want you to you can walk from
Atembee mpaka pale. Watoto tembea mikono. Tembea.
You can move.
Tembea. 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 Tembea, tembea naye. Tembea, tembea naye. Tembea. Tembea, mifupa hiyo haitakuwa mibovu tena. Hayo makofi hayafai. Kama unajua ni Yesu. Endelea. Njoo, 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 njoo. Tembea tu. Tembea. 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 Tembea, watu waone wote. Haya.
Mungu amenitendea mambo mengi katika hii madhabahu. Cha kwanza ameniponya, nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa natembea na magongo.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya kutembea, nilikuwa sitembei vizuri kama sasa hivi.
Ulipatwa na nini mpaka ukaanza kutembelea magongo?
Nilipatwa na ajali.
Ulipatwa na ajali. Ndugu huyu Jose alikuwa hawezi kutembea baada ya kupata ajali. Zinaonekana ni roho zilimvamia ili apate ajali, lakini baada ya kuwa ameombewa, alivyokutana na mtu wa Mungu nabii, baada ya kuombewa, nafikiri jana mlikuwepo, tulinyanyua magongo yake. Watu wengi wanafikiri huo ni maigizo au tunawatengeneza watu. Hii ni halisi kabisa. Kama kuna mahali wanatengeneza, sisi inatokea miujiza hii kwamba baada ya kufika hapa madhabahuni kuanzia jana hajaja na magongo leo. Nafikiri umeona yuko peke yake, magongo ameacha nyumbani. Mpigie Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo Jose, ulipoombewa sasa hivi magongo umeacha wapi?
Magongo niliacha hapa hapa jana.
Magongo uliacha hapa hapa jana. Unatakiwa na wewe leo uwe na imani kali kama ya Jose. Baada ya maombi na wewe utoke ukiwa salama. Jose, unawaambiaje hao watu wengine walioko hapa siku hii ya leo?
Napenda kuambia kwamba mahali hapa kuna uponyaji, uwe na imani.
Na yupo nabii anayeombea watu wanapona, si ndio?
Ndio.
Jose anasema yuko nabii aliyepakwa mafuta ya pekee sana kanda ya Ziwa. Mungu akubariki.
Amina.
Ninamuomba Levina mahali aliko. Levina, wewe binti yangu mzuri.